Talent TV, usikose kusubscribe pia kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu tofauti tofauti zenye kufurahisha na zenye kuhuzunisha.
Yeyo, mambo vipi? Ni Talent TV na Elojarko Momba. Niko na Babiloni Family.
Mm.
Yeah, sasa hapa tuko na wawili lakini mmoja yupo.
Eh, mambo safi kabisa.
Yeah, brother, mambo vipi?
Upo?
Nipo kwema.
Wema.
Mzima eti?
Yaani hapa niko bomba bomba, niko mzima kama tunavyoniona hapa. Ndivyo ambavyo nilivyo hivi tu.
Okay. Brother, mambo vipi?
Safi safi.
Kwema kaka.
Kwema.
Mzima kabisa.
Mzima.
Na waona mnatulia nyama fulani hivi. Eh, ndio wa Babiloni.
Mm.
So tuseme kwanza kuhusu jina lako la ili jina la Babiloni Family.
Mm.
Ilikujaje na lilitokana na nini?
Ili jenye kwanza ilikuja kufuatana na group yetu ambavyo ilivyo, unaona? Kwanza ukifuatilia vitu vyetu na jina yenyewe vinaendana.
Eh?
Mm. Wewe unaonaje hiyo jina? Kwa jina ambayo inaweza kupinzana na hiyo.
Sasa aliyetoa maoni kati ya iitwe Babiloni Family ni nani kati yenu nyinyi wawili?
Kwa uwa.
Kwamba wewe ndio ulitoa maoni?
Eh, tumekaa tukitafakari.
Mhm.
Lakini ndio tukaona kabla ya hiyo Babiloni family hiyo itapendeza kuwa pale.
Oh.
Yaani kifupi sisi tunakuwa tunaitwa wazee wa Babiloni. Ndio si wazee wa Babiloni. Sasa tukaona tufupishe tu ndio inakuwa Babiloni family. Kama vile kwa TikTok, Instagram, Babiloni family.
Ya sasa naonaga mnakuwaga watu watatu.
Yeah.
Brother na mama Itabo. Sasa cha ajabu ya mama Mboto.
Mama Mboto yule.
Oh, sorry. Cha ajabu sijamuona mama Mboto hapa.
Mm.
I mean, sema brother, wewe kama wewe, jina lako maarufu kabisa, jina lako kabisa ni nani?
Ah, jina yangu ya social media kwa naitwa Z-Boy, Lero Z. Yeah, Z-Boy ndio jina langu ya Instagram, TikTok utanipata. Unajua sasa sisi watu bwana brand zetu tunajua ambacho tunachofanya mtandao. So Instagram nakuwa naitwa Z-Boy. Sehemu tofauti tofauti. Sehemu tofauti tofauti zote zile. Na waka tu Z-Boy. Ya Lero Z. Lero Z-Boy, yeah.
Brother na wewe.
Ah, mimi naitwa K-boy. Yeah.
Yaani maboy boy boy boy.
Boy boy.
Imekaaje?
Kuna K, kuna Z boy, kuna K boy, hivyo tu.
Mhm. Au na mimi nijiite Elojarko boy.
Ni wewe mtu tu na vyako ya nani jinsi vilivyo hivyo hivyo ndio ni wewe tu.
Nadhani jambo lulu. So tuseme comedy yenu mlianza kwa sababu mimi nawafahamu kama vile madensa for now, kwa sababu tuliwahi kufanya interview mimi na nyinyi pale kwenye harusi pale, so sijui kama mwaka jana.
Mm.
Sasa mlikuwa kama wadensa, tuliojiana kama wadensa. Sasa kwa sababu imeshakuwa comedy. Imetokana na nini nyinyi kutoka kwenye dancer na kuja kwenye comedy?
Ah, kwanza wa dance sote ambao tuko dance waka mimi. Vitu vya dance kwa yaani sio mtu ambaye anakuwa ku hivi.
Avishikilie sana.
Havifikiri sana vitu vya kudance. So ni mimi wa kudance lakini usijali, lakini tukaona kuhusu kama comedy sababu tulikuwa Iowa, kulikuwa kama ilikuwa harusi ile. Nadhani kulikuwa sherehe moja wa Zoba hivi, unaona tulipokuwa huko tukaingia kwa sherehe tukakuta sherehe ina vibe. Tukaingia zetu sokoni hapo pote tukakuta masuti vya ajabu ajabu tukachomoka navyo. Watu ndo wakaijua sherehe. Kwanzia hiyo siku hivyo basi comedy zikatushika.
So maana brother alisemaga ati yeye ndo kama mdhamini wenu, kama design wenu, si mambo ya mziki. Sasa na yeye kawafuata kwenye comedy, imekuwaje brother?
Kwenye comedy.
Ah, gisi ilivyo. Yeah, comedy ni kitu nakipendaga sana.
Mhm.
Niona mwenzangu akifanya comedy yeye mwenyewe itampendeza, bora tuungane sisi kwa pamoja tufanye kazi kwa pamoja. Yeah, na maana nika join tufanye kazi kwa pamoja. Yeah.
Ah, ndo kaona mfanye kazi kwa pamoja. Ila aliyeleta tu like hii idea bwana, hata tuachane na vya mziki tuanze vitu vya comedy. So ni nani kati ya ninyi wawili au ni Mama Mboto?
Unajua kwanza Mama Mboto, yani inakuwa group mbili. Kuna group ya Mama Mboto na sio Babiloni. So kuna muda ambao tutakuwa tunakutana tunatumika kwa pamoja. So yeah, hatuna group moja lakini ni group mbili tofauti, lakini watu wakati tunakutana tunatumia kazi kwa pamoja. Kama vile vilivyo.
Oh.
Yeah, na kuhusu muziki, ulikuwa sema muziki kudance ama kufanyaje?
Dance, mlikuwa mna dance.
Na kudensi tupo, kudensi tupo. Sema kwa sasa mimi tu na dance kwenye maharusi kama vile wadonyere. Ya, lakini kudensi tupo tu. Utaniona tena suwe na tachomoka kudensi na timu yangu.
Oh, yani ninyi mnaangalia sawa eti yani wewe popote kambi comedy unaenda.
Huko
Nikikuita brother nataka tuigize unakuja.
huko huko
Bro nataka kuwe host unakuja. Ah bro, big up sana. Unajua.
sote nipo.
Ah, sasa brother wewe kama designer wa muziki tena ukakuja kwenye nani unasema tu like hawezi uliona huwezi ukamwacha brother hapa peke yake ukaona umfuate ili kumuongezea vibe au sio? Sasa Vibe lako wewe kama wewe unajifilije pale unaposema huyu jamaa anafanya manyama fulani?
Babu yangu naona yuko kali sana. Maana ya wadesa maharusi, yani watabaki na desk kwa maharusi tu, maharusi wenzao watakuwa hapo tu hivyo. Mimi kwa shauri madesa wangu acha kwanza kujua maharusi, kwa hiyo kuna mambo ya comedy, maana watakuwa na desk kwa maharusi za watu tu na hawatadesk kwa maharusi yao. Ya, mimi kitu kinaniumiza sana, kinaniumiza sana.
Kwa hiyo unasema eti aachane na udensa wa harusi kwa sababu yeye hatunga harusi au
Angeacha tu kudensi kuna maharusi tu. Maana yeye kama yeye kwa jinsi ninavyomuona tu hapa kuna ndoa, hapa kuna harusi hapa.
Brazil kaje?
Sasa kudensi na harusi vinahusiana nini? Ni vitu viwili tofauti. Mimi naenda pale kudensi, kwani mimi naenda pale kuoa? Kama nitaoa harusi ni mipango ya Mungu. Ni mpango wa Mungu kuweka harusi ama kama nitabombola. Imbele imeendeleo. Kwanza harusi ya mimi yangu vikipanda mimi nitaruka zangu kudisha na chukua mke na chomoka naye.
Maana ukasema kwamba eti wewe achana na hayo mambo ya kudensi harusini, maana wewe hauna ndoto ya kufanya harusi, njoo kwenye comedy.
Mambo ya sasa mimi kweli kote nipo sasa. Sasa niacha harusi kuna vitoto vya 2000 niviachie nani? Vitoto vya 2000 niviachie nani kwa harusi? Wewe ushaoa.
Sijui umemuelewa au?
Amenyelewa.
Wanawake wapo, brother, wanawake wapo. Ya muhimu tu tafuta nani miamala, na tutapata wengi kupata miamala. Hata na vitu vifumbika utakuja kuumwa bure bure. Hatuna michango sio hapo ndio, hatuna michango kukuchangia ukikufa. Hatuwete michango. Wewe cha kufanya tu ni hivi, achana vya watoto 2000. Ucho jamaa ucho wangana ngana. Hapana bwana ni
Mfanye kwanza la, so watazamaji wanataka kuona kama ni nyinyi kabisa hapa kwenye real.
Ebembe tuzihoji, ebembe tuzihoji.
So mfanye kwanza kamoja ka comedy tuwaone kwanza maunyama yenu. I say tuko bien.
tushike mic. Tushike mic jamani, tufanye hivi hivi kisi hivi.
Yeah, chochote popote kambe ze.
Tunapiga tunakimbia.
Hamna shida, hamna shida. Nani mwewana.
Let's fanya hivi kwanza. Uko majina kwa nitone janje mko ki comedy jina yako.
Hapana kupiga interview like mfanye comedy.
Eti comedy.
Amo tobola bi eta.
Nimetushe eti comedy.
First comedy. Sasa nyimbo nilitoimo.
Ndili kisiliko. So mimi kama mimi kama Baki Alfonso tu
Ndabakali.
tunakuja na basatu buli ola ola hapo ambochi chibile chicho ongola we mwana.
Mbe.
Nda Alfonso kisalo ita wawe mwana ano apika chimi.
Ah, tatizo letu omuke uko bemona tibwa jeshi ya baki huko. Wiki bibyo.
Boko boko jeshimia.
Boko buko jeshi mia. Sasa uchi wa mtoto wa mwenzio kama mtoto, uchi wa mtoto wako ni kwa watoto wenzio tu.
Ibido ona bumwita ila itu. Au si jizu ya afukula.
Bope.
Achindu jizu ya afukula.
Nyato swali.
Gisi ilivyo
Bope nyato swali.
tukubaliane tu na nze nani.
Makubaliano. Oh, sasa 30K ushani 30K.
K 30K.
Eh. Mbako itazambi one mana shemo soma wankule na nani?
Bope bo. Olo komoleo sasa mukomo ana 30K ola mata liko na asoma asoma.
Yani mokomo vivyo. Okay, sasa aso ndashile matashile masomo.
Bope atole ebitola tu school ishi nani bope mzee wane college auli mwana mata akosomeshwa college mata akosomeshwa college mafu
Eh, lala bakibisha ono. Bo pe kuna mwana masomo asha panga ikule jonko na mwaribisha masomo. Tatizo boki warapa ama anga obelola membe cheda wasumu. Ah, ano si hivyo no. Sasa kubishana na nini?
mwana machi takofundishwa
Yeah.
Ondoka huko ubishi.
na
I say ameua sana. Kumbe ndo nyinyi nimeamini sasa. Na sasa masuti fulani hivi mnapigaga sasa.
Zile suti
Yaani hizo idea za masuti zikujaje?
hizo. Hizo suti zenyewe zinaendana na mavazi. Suti zenyewe zinaendana na makomedi. Yaani tukiona naona kuna manguo kivaa hizi mbona nikipiga hapo sasa nikatoka nazo na watu na zile suti nikatoka nazo. Ila kuna vingine vipande tutaangalia siku zinazokuja. Haitakuwa tu suti suti. Lakini kwa sasa inabidi tu tukumbuke kwanza zile suti.
Sasa nyewe wawili kati yenu ninyi wawili anayeandaaga eti bwana idea fulani kufanya idea fulani anawa nani kati yenu kwenye kundi lenu yani anaitwaga idea ni nani?
Kwenye kundi letu unajua kitu idea yani tunakaa sote sehemu moja twashimangoli ngaya tuite toveni tufanye kipi na kipi ambacho kitu ambacho watu watakayofurahiwa nacho. So idea inakuwa kutoka kwa kila mtu. Tunakaa gym leo tufanye hivi na hivi na hivi. Kila mtu anatoa maoni yake.
kama kamili kikao kadogo tu
Sasa sauti kama
ni kama tu tunakaa kikao fulani hivi kwa watu nne tunaongelea idea hivi na hivi tufanye hivi na hivi na hivi. Poa, tunaenda kushoot hapo hapo hivi kama kitu tunakuwa mingi mne simu afu tunakuwa hapo post zote kama hivi. Pia tunaandaa movie itakuja soon.
So niseme Babylon Family.
Babiloni.
Babiloni Family, Babiloni.
Babiloni.
Babiloni. Babiloni
Hii ni Talent TV, usikose kusubscribe pia kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu tofauti tofauti zenye kufurahisha na zenye kuhuzunisha.